Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa sisi tuwatumie salamu Wydad kwa mechi ya Kagera Sugar. Sisi hatujacheza mechi leo, sisi leo tulikuwa mazoezini na tunashukuru Mungu zoezi limeenda salama. Mwalimu leo Benchika ameamua kutuletea mazoezi hadharani. Tuone namna ambavyo huwa anafanya kule Bunju, ndivyo ambavyo ametuletea leo. Tulikuwa mazoezini kaka, na mazoezi yetu ameenda salama. Sasa mimi nafikiri wao walikuwa na mawazo tofauti. Sisi tulikuwa tunawaza mengine. Sisi tulikuwa tunawaza tunakuja mazoezini. Sasa wenzetu sijui walikuwa wanawaza wanakuja kwenye big match sijui na nini. Hayo mawazo ya mechi ni ya kwao. Sisi tunakuja mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Yeah.
John Raphael Bocco. Story nyingi, Simba amemwacha, aondoke, apumzike, umri umeenda. Leo mmesimama uwanjani mnamkaa mnamwimba baada ya kufunga bao la tatu. Ilikuwa ni moment ya namna gani?
Tumemuimba John Raphael Bocco leo kwa namna ambavyo ametia fatha kwa ajili ya kuruhusu jambo la Jumanne. Yaani leo kapteni ametia fatha al-Fatha ruksa kwenda kumfanya chochote Wydad Casablanca. Si umenielewa? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ile ni fatha ya John Raphael Bocco na sisi tumeipokea na tumeridhishwa nayo, na kudhihirisha hilo tunaanza shughuli kesho, tunaelekea Mbagala kwenda kufanya hamasa, na uzuri ni kwamba watu wa Mbagala wako tayari kutuomba radhi.
Mawe hamna.
Hakuna mawe kesho, chakula cha mchana tunapikiwa na watu wa Mbagala. Tupigwe mawe ya nini sasa? Wale wana mvuto wote kesho tunapiga pilau kuku Mbagala. Wamepiga simu. Simu zimeita sana leo kwamba jamani huku sisi tumeridhika na mazoezi ya leo ya Benchika na ni ruksa kesho kuingia Mbagala, na ulinzi wamehakikisha wataweka wao wenyewe watu wa Mbagala. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye hamasa, lakini pia kwa kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba mazoezi chakula cha mchana tutaandaliwa na, kwa hiyo badala ya mawe kimegeuka msosi.
Okay, Benchika na wiki mbili tu. Mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu anakanda, anashinda bao tatu. Ni mwalimu wa namna gani na mnadhani nini ameenda kukiongeza kwenye kikosi chenu cha Simba?
Sasa wewe hali nzuri na wewe na mbona kama unajizima data. Kwa hiyo wewe hujui ukubwa wa Benchika. Yaani Benchika unamfananisha na kocha gani hapa Tanzania hii? Hebu niipe muone CV yake. Sio CV mpaka ugugo a. CV hata yeye mwenyewe nikikuuliza hapo, hata niamshwe siku wa manane, hata muulize mtoto mdogo hivi. CV ya Benchika atakuelezea. Utumii nguvu, unamzungumzia Benchika ukiwa umerelax, ukiwa una confidence zote. Sijui umenielewa. Sasa wewe unaniuliza swali la Benchika ni mwalimu wa namna gani? Serious. Hebu kuwa serious. Una maswali mengine kaka? Benchika unaniulizia ni mwalimu wa namna gani? Wakati wewe mwenyewe ukiulizwa hapo hata ukiamshwa saa 8 za usiku unaweza kutaja CV za Benchika bila kugugo, bila kufikiria.
Amebadilisha nini? Amekuja kuongeza kitu gani kwenye kikosi chenu?
Bwana Ali bwana. Yaani unauliza kubadilisha nini? Simba imefikia 40% ya ubora wake mpaka sasa hivi.
Ndio.
40%. Bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza. Yeah.
Sawa. Tumemuona Misso Misondo umepigaje hapo? Atakuwa katika eneo sehemu ya hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa Wydad. Maneno kutokea upande wa pili wanasema mmekopi na kupesti baada ya wao kumchukua Tabulele na nyinyi mmemleta Misso Misondo.
Nafikiri sisi ndio timu ambayo tunapaswa kusema kitu na tukajadili. Yaani watu wanasema hivi, fanya yote ila hakikisha wanabishana. Umenielewa? Yaani fanya yote lakini hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Ikiwezekana wapigane kabisa. Hicho ndio ambacho tunakifanya sisi. Tumemleta Misso Misondo, sisi tumemaliza na ile habari, wao wamekaa wanatujadili. Leo tumefanya mazoezi yetu, kwenye mazoezi tumepata goli 3, mwisho wa siku nasikia wako wanatujadili. Wamesema penalti yetu imefanyaje?
Imerudiwa.
Penalti yetu ile ya refa ile.
Ya refa.
Tunaitoa penalti, tunabaki na magoli mawili. Pointi zitakuwa ngapi?
Tatu.
Wewe ali mzuri, umesemaje hapo? Umesemaje hapo?
Tatu.
Pointi zitakuwa tumemaliza.
Tatu. Mmeporwa mchezaji Mzanzibari.
Nafikiri wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe.
Wamelipa ya Fabrice Luamba Ngoma.
Hatutoi kiki kwa wasupu. Sisi hatutoi kiki kwa wenye supu za vibudu bwana. Tuna mambo makubwa ya kuzungumzia hali. Yaani sisi tugombanie mchezaji na wao. Sisi kweli.
So nasema Mzanzibari.
Wao wenyewe wana force kutembelea upepo wa Simba. Hawawezi. Tuko na jambo zito, tuko na jambo kubwa, tuko na jambo la kinchi. Bendera tumekabidhiwa mkononi, tunapaswa kuipeperusha, tunapaswa kuiheshimisha nchi. Kwa hiyo hawatutoi kwenye focus yetu kwa vitu vidogo vidogo. Sisi tukiamua kuanzisha mambo tunaanzisha na huwa tunaamua sisi kuyamaliza. Wao wanayaanzisha alafu hawajui watamaliza vipi.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu, wapeni taarifa. Hatutoi kiki. Wao wapambane na hali yao, sisi tuna jambo letu. Tunalianza kesho, tunaelekea zetu Mbagala. Wana Msimbazi wote. Jambo kesho linaanzia hapa kwa Mkapa, litamalizikia hapa hapa. Yaani tunaanza hapa, afu tunamaliza hapa Jumanne.
Okay, la mwisho waambie Wydad. Al Ahly tuliona walikuja na mapipa na kila kitu. Namna gani wanatakiwa kuja Dar es Salaam?
Sasa ubaya ni kwamba wale wanaongea Kiarabu. Sasa ni wa Kiarabu wanajua.
Wewe ongea Kiswahili. Baby Man. Baby Man njoo. Njoo.
Mumaliza mwendo.
Wa nini?
Mumaliza mwendo.
Huyu anaongelea nini huyu? Mtakata hapo kwa Baby Mary. Hapana faida.
Salamu kwa Wydad.
Kiarabu sasa.
Kwa Kiswahili tu translate. Wata translate kule.
Wataelewa?
Wata translate.
Wataelewa hapo Wydad? Serious? Nikiwaambia Kiswahili?
Wanaelewa. Kuna translate pale.
Kwa hiyo watachukua maneno yangu watapeleka kwa Kiarabu. Watakuwa na tafsiri. Basi nitakwambia wao watachagua wafe kifo gani, cha mende au kifo kipi? Yaani hawana chaguo. Yaani siku hiyo ni siku ya kumfanya vibaya, na uzuri tayari kapteni ameshaweka fatha kwamba ruksa Wydad kufanywa chochote, kugaragwazwa kwa aina yoyote. Kwa hiyo atajichagulia atakufa kifo cha mende ama atakufa kifo gani.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.